Nchini Uchina ndio kitovu cha virusi vya korona vilivyoutia ulimwengu mzima wasiwasi. Na huku Wakenya wapatao 100 wakiwa wamesalia nchini humo, kuna wale waliobahatika kurejea nchini na kukatiza masomo yao kabla ya janga hilo. Raquel Muigai anatueleza zaidi.
Majina ni Onjolo Victor. Mimi ni mwanafunzi kule Wuhan Botanical Garden, ni umbrella ya Chinese Academy of Science. Mimi ni mwanamazingira.
Ni mwaka 2018 mwezi Septemba ambapo Victor aliondoka nchini kuelekea Uchina kuendeleza masomo yake baada ya kupata ufadhili kutoka serikali ya Uchina. Maisha yalikuwa sawa hadi mwisho wa mwaka jana ambapo kisa cha kwanza cha corona kiliripotiwa alipokuwa.
Tulikuwa tumepewa some, naweza sema safety measures ya kujikinga kutokana na maambukizi yatokanayo na ugonjwa wa corona, ikiwemo ku hand sanitization, kuvaa mask. Hii ni mojawapo ambayo tulipewa. Na ile level of kutravel tulikuwa tumepewa that measure usio una travel sana.
Hata hivyo, kama ilivyo ada, Victor alikuwa amepanga kuwa likizo aliyopewa na shule angefurahia akiwa humu nchini, lakini kurejea kwake kulikuwa ni kama bahati nasibu.
Niliweza kusafiri tarehe 22 na tarehe nilipofika Guangzhou, tarehe 23 niliambiwa hiyo airport ya Wuhan, that is Tianhe Airport, iliweza kufungwa.
Taarifa ya virusi hivyo zikiwa tayari zimesambaa wakati huo, ilimchukua muda kabla ya kutangamana na wale aliowafahamu.
Nilipofika hapa tarehe 23 saa 12 jioni, nikaweza kupigia marafiki wenzangu, yeah. Wengine waliniambia ni kuwa ningojee siku 14 ili tuweze kupatana nao.
Hilo likimfanya kusalia Nairobi na wenzake kabla ya kusafiri hadi Kisumu kwa wazazi wake wiki jana. Ikiwa sasa hawezi kuendelea na masomo yake ambayo alitarajia kumalizia mwezi Juni mwakani, Victor amelazimika kujihusisha na masuala ya mazingira katika jamii, akiwafunza watoto kuhusu umuhimu wa kupanda miti.
I left my friends there, to which I don't know that if they are affected what will happen.
Kwa sasa amesalia kufanya maombi kwa niaba ya wanafunzi wenzake alioacha mjini Wuhan, akitarajia kuwa hali itaimarika, arejee na kuendelea na masomo yake. Lakini iwapo itasalia hivyo, Victor amepanga kusalia nchini kumalizia masomo yake. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.